Bado tunaendelea na news kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Mimi naitwa Susan aka Suri. Eh bwana, pia unaweza kunifollow Instagram natumia Susan Bernard TZ. Leo tunaanza na Nuh Mziwanda. Eh bwana, kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa sana katika mtandao wa Instagram kipindi fulani hivi, zilikuwa zinamuonyesha Nawal akiwa amevaa shela na mwanaume mwingine amepigilia suti yake fresh. Watu wakawa wanasema mbona huyu mwanaume ni mtu mzima sana? Mbona hivyo aisee, inakuwaje? Ni kwamba ameachana na Nuh Mziwanda alafu ameenda kwa Giselle lenyewe, unajua lina mpetipeti na wala.
Ah, na wale walikuwa na shughuli sana, but anyway, ni miongoni mwa couples ambazo zilipendwa sana.
Yeah.
Walipata mtoto mmoja anaitwa Anya Nawal and Nuh Mziwanda.
Oh, no.
Baadaye tukasikia kwamba wameachana na tukasikia Nuh amerudi kwenye dini yake, kwa sasa ni Mkristo na issue zingine kama hizo.
Yeah. Ni Mkristo.
Na Nuh hajawahi kutoa povu lolote kuhusiana na ile situation nzima. Nuh hajawahi kutoa povu la wazazi labda wa Nawal kumsupport Nawal kwenye ile issue kama ambavyo ilikuwa inaandikwa kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Mwana Nuh hajawahi kuzungumza kuhusiana na yeye kuwa rijali na alivyolichukulia baada ya kuona mke wake ana trend kwamba akaolewa na yeye kaachwa.
Unataka kuniambia kuwa rijali unamaanisha nini? Kwamba yule mwanaume mwingine kamzidi au?
Kwa sasa Nuh Mziwanda yuko tayari kufunguka na anafunguka yote kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, na namtambulisha kwenu kwa mara ya kwanza, sio tena Nuh Mziwanda, aitwa New Mziwanda, sio Nuh, New Mziwanda.
Aha. No, New Mziwanda.
Sawa, baada ya hii interview ya ENEWZ mtamuita New Mziwanda.
Sijui sasa ukiangalia ile ni ndoa, unajua ndoa sio jambo dogo, ni big deal.
Inasemekana ni picha tu zimepigwa tu, yani kwa ajili ya kukomesha wewe.
Sasa hawa nikomeshe mimi kivipi sasa?
Pengine wewe
Je, ni mke wa mtu. Ujue mke wa mtu, ukiwa mke wa mtu lazima una akili ya tofauti. Umeelewa? Lazima ujielewe kuamini mke wa mtu inabidi una star. Mimi naangalia sana mfano mzuri sana wa Mr Blue. Basi anaishi vizuri sana na mwanamke wake. Mwanamke wake sio mtu wa hivyo, ana michongo hiyo. Umeelewa? Kwani unataka kusema basi sana mke wake hawagombani?
ulimfanya nini Nawal?
Mimi sijamfanyia kitu kwa ninachoamini, lakini kama nimemkosea angenifuata, bwana da, mimi unanikosea. Sababu si mimi na yeye mtu na mke wake. Tumeoana, ilibidi tukae chumbani, bwana mume wangu, hiki sipendi, hiki sipendi. Kama tuliweza kukaa muda mrefu kwenye uchumba, kwa nini tushindwe kukaa muda mrefu kwenye ndoa? Umeelewa? Kwa hiyo mimi siamini kwa hiko kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi, au kama familia yake inaanza kuongea vitu kama hivyo. Siamini, mimi naamini nilimpenda mwanamke wangu, ndio maana nilimuoa, nikafanya kila kitu kwa ajili yake, mradi tuweze kuishi mimi na yeye, tulee mtoto wetu Anyagile, au sio? Lakini kama yeye kukosea ndo aseme kuwa ameolewa na kutangaza kuongea kwenye medias kuwa na mwanaume na mwanaume ndo anamkea mwanangu, ndiye anajali kuhusu mwanangu. Umeelewa? Aliongea vitu vingi ambavyo kama mwanamke au kama familia yake pia ilibidi isimame mbele kama kweli ilikuwa ni uongo, kuwaije kusema bwana Nuh, mbona mwanamke anafanya hivi, mbona hiki? Yani hakuna staha ile kuwa watu wanasema kuwa huyu ni mtoto, inabidi tu, ni mke wa mtu kaolewa, kwa inabidi hiki asifanye, hiki afanye.
Lakini mambo hayo yametokea kwenye mitandao, unadhani labda bi mkubwa bwana swala tano yule atakuwa anaona masuala ya Instagram?
Mamangu mimi
Mama yake yeye, bibi.
sijui, lakini kama vitu vinajulikana na vinaonekana, yule ana ndugu zake na dada zake na nani.
Sawa sawa. Pointi ni kwamba pengine kufanya vile labda amefanya malipizi nahisi baada ya wewe kurudi kwenye dini yako, baada ya kurudi kwenye, baada ya
Malipizi ya no, hakuna malipizi ya hivyo. Hamna, hakuna malipizi ya hivyo. Niliona ananizingua. Niliona ananizingua, afu mimi mtoto wa kiume, umeelewa? Afu mimi mtoto wa kiume, afu mtoto wa kiume mwenyewe lijali yani, umeelewa? Kwa hiyo mimi kama mtu naona ananizingua, umeelewa? Why not nisirudi katika mstari wangu ulionyooka? Sababu alikuwa anatafuta sababu daily, kila siku sababu, kila siku sababu, mradi aondoke arudi kwao. End of the day anakuja anatumia picha marafiki zangu kuwa yeye ameolewa. Sasa hivi anasema anakanusha kuwa yeye hajaolewa.
hajakanusha yeye, lakini kumbuka ni majirani pamoja na kakake ambaye ni mjomba wa,
Nani? Basi ndo family sasa, ndo hiyo hiyo. Wakati anafanya wakati ana
yani watu kitaa unasema hujawahi kuona zile amshamsha kama za kwako.
basi sasa ndo too late sasa, haiwezi kujirudia tena. This is Nuh Mziwanda, new Mziwanda. So Nuh Mziwanda, new Mziwanda. Au sio? Siwezi kurudi nyuma tena. Umeelewa? Yule Mungu alipanga tuzae mtoto, akili zake bado hazijakuwa. Akikua vizuri na wale atajua yeye ni nani na inabidi afanye nini ili tuweze kulea mtoto vizuri. Sababu bado ana utoto ambao kiukweli hata mwenyewe nikikaa nikifikiria sometimes najisikia vibaya sababu kutokana na mwanangu. Mwanangu inabidi napenda sana kuwa naye karibu, unajua napenda sana. Kwa hiyo yani da sijui nikwambiaje. Yani I don't know kipi niongee, lakini end of the day mchongo mzima uko hivyo. Yani ni vitu ambavyo inabidi viishe tu. Yani watu waamini kwa vilishatokea, vimetokea, kilichotokea ndo kimetokea. Yani kwa hivyo mi siwezi kurudi nyuma, siwezi, mimi na move on, nafanya muziki mzuri kwa ajili ya mashabiki wangu. That's it.
Sawa bwana, najua shemeji anakuangalia hapa na unatoa maneno mazito kumhakikishia kwamba urudi nyuma, sio?
Shemeji gani tena?
Bwana we.
Babu, siwezi.
Unataka kuniambia bado uko single baba au?
Mimi niko single. Mwanamke wangu, mziki wangu na mama yangu ananitosha sana, ananifariji. Ananiambia mwanangu fanya hiki, fanya hiki, na enjoy maisha ya hivi, na enjoy, yani najiona nipo kama heaven. Kwa mwanamke mzuri nitaletewa na Mwenyezi Mungu ambaye ataniheshimu, atajua mimi ni nani, nikimkosea atavumilia, akinikosea nitavumilia ili tudumu. Sababu usione watu wanafika miaka 20, 25 kwenye ndoa, watu wanapitia vitu vingi.